Wachezaji wa timu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wakiwa wamembeba mlinda mlango Emmanuel Mwaswi baada ya kupangua penati mbili katika mchezo wao na timu ya Ngorongoro na kuifanya TRA kutinga katika hatua ya nusu fainali. Kando na ushindi huo, katibu mkuu wa SHIMMUTA Dr. Masinda Masweti anasema ushindani unazidi kuchukua nafasi yake, hivyo kufuatwa kwa kanuni na hekima ni jambo la msingi.
Tunajua kuna hasira za hapa na pale kama ilivyoonekana katika hatua ya robo fainali. Naomba kadiri tunavyoenda katika hatua ya nusu fainali wachezaji wapendane, lakini pia kikubwa ni kwa waamuzi. Waamuzi wafuate sheria zao. Kuna baadhi ya waamuzi hawafanyi vyema, kama kuna moja jana na tumemwondoa katika kuchezesha mashindano haya. Kwa hiyo ili mashindano haya yawe na amani, na kama umeona kabisa sasa hivi hamasa ilivyokuwa, watu wanashindana kweli, kila mtu anatamania kuingia kule. Kwa hiyo nidhamu ikiwepo na sheria zikifuatwa, tutaenda vizuri.
Mlezi wa timu ya TRA Samuel Mwaisoloka anasema ushindani katika michuano hiyo ni mkubwa na kwamba hakuna mabadiliko watakayoyafanya isipokuwa kwa wachezaji ambao hawatacheza kutokana na kuwa majeruhi.
Mabadiliko sijaona. Mwalimu ni mtaalamu wa timu na jinsi anavyoona inafaa ndivyo anavyopanga. Tuna wachezaji katika kila eneo, kila kona tuna wachezaji wazuri, kila namba tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni kazi ya mwalimu kupanga mchezaji anayefaa, na kila mchezaji anafaa kwa timu yetu ya TRA.
Baadhi ya viongozi wa timu shiriki katika michuano hiyo iliyoanzishwa mwaka 1967 wanasema ari na hamasa inaongezeka kila uchwao.
Kwa kweli mashindano yamekuwa mazuri sana. Yaani mashindano yamekuwa mazuri. Mwanzo tulivyokuja tukudhani kama mashindano ya SHIMMUTA mwaka huu yangefana kiasi hiki, lakini kwa namna hata nyinyi waandishi wa habari mnavyoona mashindano yamekwenda vizuri sana kushinda hata mashindano ya mwaka jana yaliyofanyika Dodoma.
Kwanza kabisa tungependa kuomba radhi mashabiki wetu kwa sababu mpira ulitakiwa kumalizika na dakika 90. Kwa sababu mvua uliona mvua hali ya hewa ilikuwa mbaya sana, uwanja ulikuwa umejaa sana maji, kwa hiyo vijana wacheza mpira wa mvua hauna mwenyewe. Kwa hiyo vijana wamecheza kujitahidi, lakini thanks God tumepata matokeo 1-1, tumeenda kwenye penalti tumeondoa.
Safari hii hapa Mwanza kwanza timu zimeongezeka kutoka timu 26 mwaka jana mpaka 46. Kwa hiyo utaona kwamba mpaka ufike fainali inabidi ufanye kazi sana. Inabidi ucheze mechi sio zaidi ya mechi 6 mpaka 8.
Timu za soka zilizotinga hatua ya nusu fainali na mechi zao zitapigwa Jumamosi asubuhi kwenye uwanja mkongwe wa Nyamagana. TANAPA itacheza na TRA wakati TANESCO itachuana na GGM. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.